Today, the 30th of April 2025, the government has begun the process of Kenya Prison Service recruitment here in West Pokot, as it is nationally. We are here at Kapenguria within West Pokot sub-county, where the recruitment process has just begun. We have been given 5 slots within this sub-county, and across the entire 6 sub-counties of West Pokot County, the recruitment process is currently ongoing. We want to request all the potential candidates to shun corruption, and those who have lost money to people purporting that they are going to recruit them, that is false. We have ensured we have officers, the recruitment officers are persons of high integrity, and they are going to execute their mandate very fairly. So we want to caution persons who have paid money for purposes of being recruited to the Kenya Prison Services that that is high level of corruption, that is not acceptable. The exercise here will be free and fair, and we have sensitized those potential candidates to come with the required documentation. They will be considered, despite the fact that we have only very few slots. We also have 5 divisions. They are going to be recruited across the 5 divisions. We are also going to give consideration to the minority ethnic groups of Sengwer, Cherangani, and the Dorobo, who are marginalized communities and who live within here in West Pokot, particularly in Sioi area, the areas of Talau and Kaibos. So we want to assure all residents of West Pokot County that the Kenya Prison Service exercise will be free and fair.
Kwa majina yangu naitwa Elijah Kasheusheu, mwakilishi wa vijana katika bunge ya West Pokot, na leo tumekuja kuona Kenya Prison Recruitment Process, na tumesikiza recruiting officer akisema kwamba wanachukua watu watano kwa hii Kapenguria constituency kwa jumla. So sisi kuangalia na population ambayo iko Kapenguria inamaanisha kwamba ni kidogo sana, kwa sababu tuko na 6 wards na wale watu wanachukuliwa ni watano. It means kuna ward haitapata mtu, na vile inaenda kwa division we might end up kupata 2 people ambao wametoka different wards, say ama same ward. So nafikiria kwamba kuna challenge hapo, na tutauliza serikali kuu, especially the Ministry of Interior, in the coming recruitments ya polisi, KWS na vikosi vingine vyote, wahakikishe kwamba idadi ya wale ambao wanachukuliwa iongezeke kulingana na population ambayo tuko nayo. Na I think ingekuwa advantage kama tungekuwa tumepata hii Sok sub county. Kama Sok sub county ingekuwa, I'm very sure number ya tungekuwa na 2 centers of recruitment katika Kapenguria constituency, ambayo ingetusaidia sana.
Ya, kwa majina anaitwa Samuel Cheruiyot Kibet Laima. Mimi ni wakilishi ya jamii ndogo ambayo ni Sengwer Cherangani ambayo inapatikana hapa West Pokot Sub County upande wa Sioi Ward. Siku ya leo tumekuja mahali hapa kushuhudia vijana wakiandikwa kazi ya prisons, na vile wametangaza kwamba nafasi ya minority imetengwa, na tunakusudia na tunaomba kwamba vile wamevyopata kuongea watafuatilia na hata vijana wetu at least wapate nafasi mbili, at least kama msichana moja na mvulana moja, tutapata kufurahi kama jamii. Previously tumekuwa tukienda bila any recruitment kwa disciplined forces ambazo zimekuwa zikija hapo awali. So kutoka leo kwenda mbele tunakusudia na tunaomba kwamba serikali yetu kuu ipata kufuatilia na kuwa na affirmative action, hata nafasi ambayo inatengwa Mahali kama ya Kapenguria sub county, especially kama Siyoi ward, kuwa na affirmative action na nafasi at least ipate kugawia tu nafasi kubwa kiasi, ndio at least wa take into consideration mambo ya minorities, ndio pata nafasi ya kupata kuajiria hata nao katika kazi ambazo zinakuja. So kwa siku ya leo tunafurahi kwa ajili recruiting officer amepata kusema kwamba mambo ya minorities itapata kushughulikiwa. Vile vile county commissioner ame mention the same. So we are expecting that this exercise will be free and fair, and baada hayo tutapata comment na tushukuru kwa yale yote ambao watakuwa wamefanya kwa wakati huu. Thank you.